Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 10 mwezi ni wa 5 mwaka 2023. Karibuni kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kama kawaida, na kama hata Mwananchi ndio gazeti nilionalo mkononi, naambiwa Lissu akagua ndinga yake, ataja idadi ya matundu ya risasi. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ametimba jijini Dodoma na kukagua gari aliyopigwa nayo risasi. Habari iko ukurasa ni wa pili. Wa bunge wa charuka kilimo kisiwe kisiasa, Bashe ajibu mapigo. Habari iko ukurasa ni wa pili. Utata kifo cha nusura ni giza nene kijijini. Mwananchi latinga kijijini alikozikwa baba mkubwa, ahoji maswali matano, ashangaa kuzikwa bila uchunguzi. Simulizi nzima msibani, anayedaiwa mchumba akwepa kuhojiwa maswali. Habari iko ukurasa wa 4 na wa 5. Ni vicheko vilio NEMC ikizifungia baa maarufu ni NEMC ikiendelea kufunga baa zinazopiga mziki mnene nyakati za usiku jijini Dodoma na Dar es Salaam. Nipashe ndo gazeti linalochukua sheria zote zinazohusu uchaguzi kupitiwa. Lissu watinga polisi akagua gari lake lenye matundu 30 ya risasi, aoza vidole kwa kudungwa sindano ya UTI duka la dawa. Habari kwa ukurasa ni watatu katika gazeti lako hilo la Nipashe. Katika michezo na burudani, naligeuza gazeti lako la Nipashe, tunaambiwa Neymar Junior awashiwa taa kuondoka PSG. Ni mchezaji wa Kibrazili huyo Neymar Junior anawashiwa taa kuondoka katika klabu yake ya PSG iliyo na makazi yake huko Paris nchini Ufaransa. Robertinho aanza kuanika majembe yake. Ni kocha wa Simba Sports Club baada ya msimu huu wa 2022-2023 kutoka bila taji lolote. Robertinho aanika majembe yake. CAF Confederation Cup ni Dar es Salaam Young Africa versus Marumo Gallants. Nabi yaonya Marumo kiapa kula sahani moja na Mayele ataja mbinu za kushambulia, huku kocha Clay akisema wamefuata ushindi. Habari iko kurasa ni wa 22 katika gazeti lako hili la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio nakwenda kulikamata kurasa za mbele zinatuambia Waitara alia bungeni akipinga majibu. Habari iko kurasa ni wa 3. Mfumuko wa bei wapungua. Habari iko kurasa wa pili. ZIPA NMB kukuza uwekezaji Zanzibar. Habari iko kurasa wa pili. SADC yapongezwa kupeleka jeshi DRC. Mitaala mipya sera ya elimu hadharani. Habari iko kurasa ni wa pili. Kassim Majaliwa azibana halmashauri wachimbaji wadogo. Habari iko kurasa wa 4. Wabunge wataka uwekezaji kilimo cha umwagiliaji. Habari iko kurasa ni wa pili. Msajili yataka uvumilivu mchakato wa katiba mpya. Habari iko kurasa wa pili. Katika michezo na burudani inaligeuza gwiji la habari Tanzania. Habari Leo, Mpole ambao ufungaji bora Mayele. Habari iko kurasa wa 23. Pindi Chana ataka filamu jukwaa digital. Habari iko kurasa wa 21. Ni waziri mwenye zamana huyo Pindi Chana. Mgunda awashusha presha mashabiki. Ni kocha msaidizi wa Simba Sports Club Juma Mgunda awashusha presha mashabiki. Dar es Salaam Yanga Afrika tunaitaka fainali, na habari picha ikituonyesha hapo Stephane Aziz Ki akiwa anapasha na mwenzake huyu Jesus, wenyewe wanamuita Yesu. Azam waeleza walipokwama ligi kuu. Ni klabu ya wanalambalamba kutoka Chamazi jijini Dar es Salaam, Azam FC waeleza walipokwama katika ligi kuu ya soka nchini Tanzania. Uhuru natuambia kurasa za mbele, Makonda Limited wafutiwa kesi sio kuagwa leo, polisi neema ya tua kwa wakulima. Bali kwa kurasa ni wa pili. Saratani ya kizazi tishio. Habari kwa ukurasa wa pili. Majaliwa ataka sheria ndogo za madini halmashauri. Habari kwa ukurasa ni watatu. Serikali yatoa leseni 43 ubora pombe za kienyeji. Habari kwa ukurasa wa 4.
Malasula Mkoyogole wataja chanzo ndoa nyingi kuvunjika. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti lako hilo la Uhuru. Katika michezo na burudani, Messi yaibeba tena Leopards. Habari ukurasa wa 12. Simba Sports Club yakubali yaishe kimya kimya, na habari picha kituonyesha hapo afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali. Macho yote kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, wachezaji wa hapa Nabi afunguka ya ipiku Marumo Gallants. Ni katika nusu fainali ya kwanza inayoenda kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam Yanga Afrika versus Marumo Gallants. Majira ndo gazeti lalikamata umahiri wa Samia na mafanikio kwa sekta ya mifugo na uvuvi. Habari iko ukurasa wa 9 na wa 10. Waitara angua kilio bungeni. Habari iko ukurasa wa 4. NEMC yateua madiwani watatu wa viti maalum. Habari iko ukurasa wa 4. Uganda yaondoa hofu ya kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19. Habari kwa ukurasa wa 19. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aja na kasi ya viwango mchakato katiba mpya. Habari kwa ukurasa wa 5. Tundu Lissu akoshwa na jeshi la polisi ni katika kipindi cha uongozi wa Daktari Samia ni kwa kutunza gari lake alilomiminiwa nalo risasi, ni mara ya kwanza kuliona. Habari kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti lako hilo la Majira. Paul Makonda afutiwa shauri la madai la milioni 240. Habari ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika Marumo Gallants, mechi ya kiufundi leo kwa Mkapa jijini Dar es Salaam ni katika nusu fainali ya kombe la CAF. Robertinho awaomba radhi mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Ni kocha Mbrazili huyo anayekinoa kikosi cha Simba Sports Club, aomba radhi mashabiki na wanachama kwa kutokufanya vizuri msimu wa mwaka 2022 2023. Jamvi la Habari Tanzania ndo gazeti tunaenda kuliangalia kurasa za mbele. Siri imevuja, mbunge Waitara alilia Tegesha. Ni katika sakata la mbunge huyo Waitara kulia na kutoa machozi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitetea Tegesha. Uwekezaji bandari ya Dar es Salaam kivutio. Daktari Samia Suluhu Hassan afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Habari yake huko ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Profesa Nabi tupo tayari kuivaa Marumo Gallants leo, na habari picha ikituonyesha kwa wachezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika wakiongozwa na fundi wa magoli Fiston Kalala Mayele. Hassan Mwakinyo azidi kuporomoka kiwango, ni bondia kutoka huko Tanga. Hassan Mwakinyo unaambiwa poromoka kiwango, habari yake iko ukurasa wa 22. Simba Queen ya nusa ubingwa. Ni Simba Queen, timu ya Simba Sports Club ya wanawake, unaambiwa ya nusa ubingwa. Raia Mwema ndo gazeti naenda kulichukua tarehe 10 leo mwezi ni wa 5 mwaka 2023, Jumatano safi kabisa ya mwezi wa 5. Lissu watoswa, Chadema wa mluka, makada wagawanyika. Kauli zake za vuruga maliziano umoja wa kitaifa, amwacha Mbowe njia panda. Habari iko ukurasa ni wa pili. Ni Tundu Lissu baada ya kutua kwa mara nyingine tena katika ardhi ya Tanzania, ameanza kutema cheche ndani ya Chadema na nje ya Chadema. Mchakato katiba mpya, Daktari Samia atani Zitto Kabwe ataka wadau kumuunga mkono wa kuhamishaji wa Banwe. Habari iko ukurasa wa pili na akituonyesha habari picha hapo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Zitto Kabwe na Tundu Lissu akiwa na mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Wateja FBME kulipwa karibuni. Habari kwa ukurasa wa 3. NEC yateua madiwani viti maalum. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Raia Mwema katika michezo na burudani, tumepanda Afrika hivyo tulinde azi ya soka letu. Ni vilabu vya Tanzania baada ya kupandisha soka la Tanzania katika ubora wa Afrika.
Habari iko ukurasa wa 22. Wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulichukua sauti ya wanyonge. Mkenda rasimu sera ya elimu imekamilika. Ni waziri mwenye zamana na elimu huyo Profesa Mkenda, rasimu ya sera ya elimu imekamilika. Maendeleo viwanda, ukuaji sekta ya kilimo vifungamanishwe. Habari iko ukurasa ni wa 5. Wamachinga katika spoti tunaambiwa Dar es Salaam Yanga Afrika kuunguruma kwa Mkapa. Leo ni mechi ya nusu fainali mkondo wa kwanza wa CAF dhidi ya Marumo Gallants kutoka Afrika ya Kusini. Ahmed Ally yakubali Simba Sports Club wameloa msimu wa 2022-2023. Kocha Nabi, mechi ya leo tunahitaji kutumia akili nyingi na tahadhari. Ni kocha mkuu huyo wa Dar es Salaam Yanga Afrika Profesa Nabi akitoa kauli hiyo. Zamu yetu Yanga ya haidisho ya kibabe, rekodi Senzo awapa ujanja. Ni Senzo huyo amewapa ujanja Dar es Salaam Yanga Afrika jinsi ya kumng'oa Marumo Gallants. Mbwana Ally Samatta Genk iko hivi. Habari iko kurasa wa 22. Liverpool kumpa hela tu Mac Allister. Ni mchezaji wa Brighton huyu akinukia huko katika klabu ya Liverpool. Ishu ya Bruno na Yanga ni ishu ya mchezaji wa Singida Big Star Brazil huyo Bruno Gomes akihusishwa kutua katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Simba Sports Club yarejea na mkakati Coastal Union kusukwa upya. Lala Salama Championship ni balaa. Tunaachana na kwenda kulikamata Daily News kurasa za mbele. Tunaambiwa ZIPA NMB link deals to exchange investor services. The news is on page 2. New down for education. The news is on page 3. PM stresses research to boost mining sector. The news is on page 2. Katika Sport Daily News inatuambia Dar es Salaam Young Africa set Marumo Gallants on target. The news is on page 22. PSG shorten Lionel Messi ban can play on Saturday. The news is on page 19. Now winging Bunda Queen seeking amendment. Its pride restoration mission for Simba Sports Club. The news is on page 22. And the pictures show us Ahmed Ali. Embrace digital platform Chana it tells us. The news is on page 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 10 Jumatano safi kabisa ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Umepata kurasa za mbele na za nyuma kupitia hapa hapa. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe. Weza kubonyeza neno hilo moja kwa moja uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena siku nyingine ya kesho mapema kabisa hapa hapa katika channel yako bora kabisa. Shukrani sana.